Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ikiwa siku ya leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kutua nchini kikitokea katika kambi ambayo walikuwa wameiweka pale nchini Misri katika mji wa Ismailia, ambapo Simba wameweza kufika majira ya saa 9 alasiri wakitokea nchini Misri kwa ajili ya kuja kujiandaa na ile siku ya Simba Day. Sasa mara baada ya Simba Sports Club kuwasili nchini Tanzania, wameweza kutangaza hali ya hatari kwamba bado hawajamaliza kutambulisha wachezaji wapya, ambapo kupitia mitandao ya kijamii Simba Sports Club wameweza kuandika ubaya ubwela, kisha wakaandika breaking news leo saa 11:30 jioni. Kwa hiyo leo saa 11:30 jioni klabu ya soka ya Simba watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya ambaye kwa upande mwingine amesajiliwa na Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa tafiti ambazo tumeweza kuzifanya, kuna uwezekano mkubwa klabu ya soka ya Simba ikawatambulisha nyota hawa wawili ambao tutakwenda kukwambia hapa ndani ya chaneli yetu. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kuwafahamu nyota ambao inawezekana mmojawapo akatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wewe kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba watakwenda kufanya vizuri katika michuano ambayo watakwenda kushiriki? Like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie ni mshabiki unayefuatilia Simba Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni klabu yenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Sasa kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba ukiangalia walivyowasili nchini Tanzania, kuna mchezaji ambaye ameweza kuonekana akiwa amevalia mask, na mchezaji huyu mara baada ya kuvaa mask usoni, basi kwa upande mwingine tunaona ameweza kuibua gumzo kubwa, na mara baada ya Simba kuandika ubaya ubwela, basi watu wengi wamejiuliza nyota huyu anaweza kuwa nyota wawili kati ya hao ambao tutakwenda kuambia ndani ya channel yetu. Fahamu kwa upande mwingine, Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye amehusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa ni mchezaji ambaye amecheza AS Vita Club, ambapo nyota huyu naye pia aliweza kwenda hadharani katika vyombo vya habari na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu bora ambayo angetamani kuichezea. Lakini kwa upande mwingine kulikuwa na utata ambao ulitokea katika klabu ya soka ya AS Vita Club ambao wao walikuwa wakitaka mpunga mrefu. Lakini kwa upande mwingine kama dili limekwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kumtambulisha Elie Mpanzu majira ya saa 11:30 siku ya leo. Lakini kwa upande mwingine ikumbukwe Elie Mpanzu msimu uliomalizika ameitumikia AS Vita Club na kufunga mabao 13 na kutoa assist 12. Kwa hiyo amehusika katika mabao 25 ambayo ameitumikia klabu ya soka ya Vita Club ya DR Congo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Simba kumtambulisha Elie Mpanzu. Lakini ukiachana Elie Mpanzu, nyota mwingine wa mwisho ambaye inasemekana kwamba huyu ndiye inawezekana akatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni golikipa kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo golikipa huyu kwa upande mwingine Simba wameweza kukamilisha usajili wake kwa sababu ya kwenda kuchukua nafasi ya Ayubu Lakred ambaye ameumia na Simba wameweza kumvunjia mkataba wake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wamekamilisha usajili wa golikipa kutokea Guinea Musa Pinipini Kamara mwenye umri wa miaka 25. Kwa hiyo huenda golikipa huyu ndiye ambaye akaenda kutambulishwa majira ya saa 11:30 jioni, ambapo ikumbukwe Musa Pinipini ni golikipa ambaye amecheza mechi 23 katika ligi kuu ya nchini pale Guinea akitoa clean sheet 11 huku akiruhusu mabao 20 katika mechi 23 ambazo ameweza kucheza. Ukiangalia ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa wa kunusa hatari, vile vile hata timu ya taifa ya Guinea amekuwa akiitwa mara kwa mara. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Simba wakamtambulisha golikipa huyu Musa Kamara ama Elie Mpanzu. Tuambie neno la comment kwa upande wako katika nyota hawa wawili. Je, kwa upande wako wewe ni nyota gani ambayo unaona Simba wanakwenda kumtambulisha siku ya leo kwa sababu ya kile kinachosadikika kwamba walihusishwa zaidi kujiunga na wekundu wa Msimbazi? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.